Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na kusalimia hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, lakini ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi. Ukiwa katika taifa la Kenya, nifahamishe kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini ili kujua unatazama kutoka kaunti ipi katika taifa letu la Kenya. Na wale ambao wanatutazama kutoka mataifa mengine pia tunashukuru. Tufahamishe ni taifa lipi lile ambalo unaendelea kutazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Jaji Mkuu Martha Koome chake kimotoni, ambapo wito umeweza kuachiliwa ili kuondolewa mamlakani. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani nani amesema kwamba Jaji Mkuu Martha Koome aondoke afisini na sababu ni zipi. Hayo ndio tunaenda kuchanganua, naomba tu ukaweze kunifuatilia. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa kwako mpenzi mtazamaji mheshimiwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Iwe wewe ni subscriber ama hauja subscribe, bonyeza alama hiyo ya kidole kama njia moja ya kutunga mkono kwa kazi ile ambayo tunaifanya katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na wala ambao ni wageni, na wakaribisha, ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Jumuika na wale ambao hawaja subscribe ili muweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribed tayari wewe ni subscriber, hauna haja ya kubonyeza tena, ila tunashukuru kwa umbali ambao tumefika, nasema asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini kuna kengele hapo kando, bonyeza kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Aliyekuwa rais wa chama cha mawakili humu nchini LSK Nelson Havi amesema ya kwamba wito sasa ama wakati umefika wa kuelekea katika mahakama ya upeo Supreme Court ili kuomba Jaji Mkuu Martha Koome aondoke kwa kiti kile ambacho anashikilia kwa kujiuzulu mara moja. Naomba tumsikize Nelson Havi vile anazungumza, kwa sababu matamshi yake yanaenda kuunda msingi kwa yale ambayo yanaenda kuzungumzia haswa katika kanda hii. Tumsikize, nikirudi nichanganue kwa undani. Tumsikize Nelson Havi aliyekuwa rais wa chama cha mawakili humo nchini LSK.
That the call to storm the Supreme Court building and demand the resignation of CJ Martha Koome be undertaken. It is now more important than ever before. We need to do this because it cannot be that serious questions of integrity and accountability are raised against the judiciary and the Judicial Service Commission. Then they send Paul Ndemo to come and speak rubbish. Yet these offices they occupy are paid from our public funds. Litigants and advocates, we must take action. And the action is first, the removal of CJ Martha Koome from office, and second, the disbandment of the JSC and its reconstitution.
Sauti hiyo ni ya Nelson Havi vile amependekeza na kusema ya kwamba Jaji Mkuu Martha Koome aondoke mamlakani kwa kujiuzulu. Lakini naomba kuuliza swali. Je, wewe unaunga mkono Martha Koome kuondoka afisini ama mamlakani kwa kiti kile ambacho anashikilia sasa hivi cha kuwa jaji mkuu humu nchini? Yes or no? Utanifahamisha kwa comment section. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Nelson Havi demanding Chief Justice Martha Koome to resign. Kwa nini Koome anapigwa vita? Number one, transparency and accountability. Kwa nini nazungumza hivyo? Inadaiwa kwamba mwaka jana kuelekea mwishoni wa mwaka jana, wakati aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa anang'olewa mamlakani, kulingana na habari ile ambayo tuliweza kupokezwa madai kwamba wakati kesi yake ilikuwa inashughulikiwa na mambo ya kung'olewa mamlakani kufika pale ili kukabidhiwa maybe a conservatory order kuzuia Gachagua kutong'olewa mamlakani, mmoja wa majaji katika mahakama ya upeo Supreme Court kwa jina anaitwa Isaac Lenaola aliweza kudai kwamba judiciary website system went down. Mambo ya kimitandao kule katika mahakama ilizima, na akadai kwamba all files zile ambazo zilikuwa created even before 2022 hazikuwa zinaonekana. Tumsikize Isaac Lenaola.
Those of you who followed the Riggy G saga will remember that at some point the judiciary website, the online filing system went down. I want you to carry this question into 2027. Why did that online platform collapse? Why did the firewalls that we created before 2022 suddenly become vulnerable? And imagine what may happen in 2027. I will say no more, but think about it.
Sauti hiyo ni ya Isaac Lenaola, mmoja wa majaji katika mahakama ya upeo humu nchini, huku akidai kwamba wakati Gachagua alikuwa anang'olewa mamlakani, judiciary website system went down. Actually, it was not working according to him. Kwa hivyo jambo hili ndio linasababisha Martha Koome kuomba kuondoka kwa kiti kile ambacho anashikilia. Number 2, kwa nini Koome anaandamwa? Corruption allegations. Hatujasema ni yeye, ila tu kulingana na ripoti ama mazungumzo ya Nelson Havi, anadai kwamba baadhi ya majaji katika mahakama mbalimbali wanakabidhiwa hongo ili kushughulikia kesi mbalimbali, kwa sababu Martha Koome ameshindwa kuzuia madai hayo ya hongo, anastahili kuondoka kwa kiti. Msije mkasema ni matamshi yangu, tumsikize Nelson Havi.
Judges who take money, judges who subvert the course of justice. We cannot have judges who are corrupt sitting as judges to determine disputes between Kenyans.
Sauti hiyo ni ya Nelson Havi mwenye anasema ya kwamba kuna baadhi ya majaji ambao wanakabidhiwa hongo ili kushughulikia kesi mbalimbali, na kulingana na yeye ni ishara tosha kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakitafuta haki ya ukweli na hawaipati mahali popote pale. What do you think? Je, unaunga mkono Martha Koome kuondoka afisini kulingana na Nelson Havi? Utanifahamisha kupitia comment section kwa kuniandikia hapo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu na tamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being, Whole of Son Heaven. Let's meet in the next video. Bye-bye.